Because they want to control people.
Kwa sababu wanataka kudhibiti watu.
And if people believe this book,
Na watu wakikaa na kuamini hiki kitabu hawawezi kutawaliwa na kudhibitiwa.
they can't be controlled. If I believe my God heals,
Kwa sababu nikiamini ya kwamba Mungu wetu anaponya,
then I won't fear coronavirus.
kwa hiyo siwezi kuogopa virusi vya korona.
And if I don't fear coronavirus,
Na kama siwezi kuogopa virusi vya korona, hawawezi kunitawala tena.
they can't control me. Your former president understood many of these things.
Rais wenu aliyekwenda kwa Bwana alielewa sana haya mambo ninayoyasema.
He tested their systems,
Alipima kwa maana ya kujaribu mitambo yao ile ya kupimia virusi,
and he found them to be faulty.
na akagundua ya kwamba kilikuwa ni kiini macho cha kufa mtu.
Did you hear the story about the coronavirus tests?
Mlisikia vitu ambavyo alisema vipimwe? Mlisikia aliposema mpime vitu fulani ambavyo sio watu?
Do you know the story?
Mnajua hizo habari?
He was suspicious about the accuracy of the testing.
Alitilia mashaka vipimo vyao, kwa hiyo akavipelekea kwa njia fulani.
I believe he had a goat tested
Nina uhakika alipeleka mbuzi wakapima kutoka kwenye mbuzi, na alafu akapeleka na tunda lilikuwa ni papaya popo.
and a fruit. And I think the other one was a bird, if I'm not mistaken. Was that correct?
It was oil, car oil.
Car oil.
Na alafu nyingine walipeleka pia oil ya gari.
I love your former president.
Ninampenda sana huyu rais wenu aliyeenda zake kwa Bwana.
He had those samples taken and then sent off to the lab, and they all came back positive for coronavirus.
Alipeleka hivyo vitu, sampuli zake zikapimwa, na halafu akarudisha majibu kwamba vina korona hivyo vitu.
He took a strong stand against that agenda.
Kwa hiyo akasimama imara kuhusiana na agenda ya hawa wanyang'anyi.
And I can't prove it, but I believe that's why he's dead today.
Na mimi ninaweza kuthibitisha, ndiyo maana nina uhakika hayupo leo, amekufa kwa mwisho.
Amen. Through the media, all you heard was fear. So much fear.
Kupitia vyombo vya habari tunachokisikia tu ni kutengeneza hofu. Yaani hofu inakuwa kubwa kwa watu, hofu tu hofu.
The overwhelming majority of the information was false.
Kwa hiyo idadi kubwa ya taarifa zilizokuwa zinatolewa kwa watu zilikuwa ni za uongo.
The survival rate of a healthy person contracting coronavirus
Uwezo wa kuishi wa mtu aliyeambukizwa virusi vya korona
is 99%.
ni 99%. Yaani ukipata korona uwezekano ukaendelea kuishi upo.
If a normal healthy person contracts coronavirus,
Yaani mtu wa kawaida mzima kama hivi wewe na mimi, ukipata virusi vya korona,
the survival rate is 99%.
uwezekano wako wa kuendelea kuishi usife ni 99%, unakuwa upo.
And the whole world was locked down.
Lakini unaona dunia yote ilihofishwa,
And the majority of people who die from coronavirus
na sehemu kubwa ya watu waliokufa kwa sababu ya virusi vya korona
are at an age that's above the mortality rate.
walikuwa ni wale wenye umri mkubwa ambao kwa kweli ni umri ambao wanapaswa tu wafe, yani na wazee, yani wazee.
And in America,
Kule kwetu Amerika,
if you died in an automobile accident
kama ukifa labda kwa ajali
and they tested you for coronavirus and it came back positive,
na wakapima virusi vya korona wakaona kwamba vimo,
your death certificate said that you died from coronavirus.
kwa hiyo cheti chako cha kifo watasema ya kwamba umekufa kwa ugonjwa wa korona wakati ulikula ajali barabarani.
It's true.
Huo ndio ukweli.
If you died from a heart attack
Kama mtu labda amekufa kwa ugonjwa wa moyo
and you tested positive for coronavirus,
na halafu amepima wakakuta ulikuwa na virusi vya korona,
you were counted as a COVID death.
kwa hiyo wao wataorodhesha kwamba huyu mtu amekufa kwa korona, kumbe ni kwa moyo.
And the tests themselves are not accurate.
Na halafu vipimo vyenyewe sio sahihi.
Many people test what they call a false positive. They really don't have it, but they tested positive.
Wengi wao waliopimwa walikutwa virusi wanavyo, lakini kwa kweli walikuwa hawana, ni wazima tu, lakini vipimo vinasema una corona.
And they take all of those numbers of people
Na halafu wao wakachukua idadi ya hao watu wote,
and they tell you how many people are dying from coronavirus every day.
halafu wanakuambia jamani, angalieni watu wengi wanavyokufa kwa corona kila siku.
And it's all a lie.
Na halafu kumbe ni uongo mtupu.
In America,
Kule kwetu Marekani
80%, at least 80% of the churches in America completely shut down during coronavirus.
80% ya makanisa yalifungwa kabisa kwa sababu ya virusi vya corona.
And it's different than in Tanzania and in other countries.
Na ni tofauti sana hapa Tanzania na mataifa mengine huko duniani.
Our Constitution protects religious gatherings.
Katiba zetu zinalinda mikusanyiko ya kidini.
Our Constitution of the United States is the law of the land.
Hata ile katiba yetu ya Marekani ni sheria ya nchi.
And we have the right to worship freely.
Tunayo haki ya kuabudu kwa uhuru.
Most nations in the world do not have that freedom written into their constitution.
Mataifa mengi duniani hayajawapa watu uhuru kwa kuyaandika hayo kwenye katiba zao.
So we knew immediately
Kwa hiyo sisi tulijua mara moja
that any mandate that prevented us from gathering together for church
kwamba chochote kile walichosema tusikusanyike kanisani kwetu au kwenye makanisa yetu halikuwa swala la kikatiba.
was not constitutional. So we refused to obey it.
Kwa hiyo sisi tukakataa, hatukutii wala kufuata hiyo kitu.
We met regularly for church every week
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda zetu tu kanisani hivi hivi kiroho ngumu,
because those mandates were illegal.
kwa sababu hayo maelekezo yalikuwa ni maelekezo yasiyokuwa sahihi,
They contradicted the supreme law of our land.
yalikuwa ni kinyume cha sheria ya nchi.
As Christians, we have another supreme law.
Kama Wakristo sisi jamani, tunayo katiba yetu nyingine hii hapa, inaitwa Biblia.
It's called the Bible. And the Bible says that we should not forsake the gathering together of one another.
Na Biblia inatuelekeza ya kwamba tusiache kukutanika pamoja kama ilivyo kwa watakatifu.
Amen.
Amen.
And it says that we are to do so all the more as we see the day approaching.
Na halafu inasema na kwamba tunapaswa kukutana kama hivyo mara kwa mara kwa wingi sana kadiri tunavyoona ile siku ya Bwana inakaribia.
Amen.
Amen.
Coronavirus is real,
Corona, virusi vya corona ni sawa, vipo
and it was engineered in a laboratory.
na vilitengenezwa.